Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha Uchumi na Biashara. Kama kawaida, tunajadili uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania, wataalamu kutoka ndani na nje ya Tanzania. Tunashauriana, tunaelimishana na tunapeana mapendekezo kusema kweli, kutegemea na mada tunayozungumza. Leo tunazungumza mada mpya kabisa, hatujawahi kuizungumza hapa, na inaitwa franchising. Hatuna neno lake la Kiswahili, lakini tutaelewana tu, na tunachozungumza ni dhana ya franchising katika uchumi na biashara. Kabla ya kupoteza muda, tunaye mgeni wetu mtaalamu katika hili Bwana Wambugu wa Gichohi. Majina yako kuyataja kidogo ni vigumu. Maji wetu atataka wamjue Bwana Wambugu ni nani, anafanya nini, na katika franchising mimi najua kwa nini nimeomba wewe ndio tuzungumze naye. Kwa hiyo ujitambulishe mheshimiwa.
Nashukuru sana kwanza kwa kunialika kwenye kipindi chako leo.
Ndio.
Kwa majina mimi naitwa Wambugu wa Gichohi na kama ulivyosema mimi ni mtaalamu wa masuala ya franchising.
Ndio.
Na kabla ya kuingia kwenye hii shughuli ya franchising, mimi nimekuwa mtaalamu wa training kwenye masuala ya HR na masuala ya mafunzo ya kutoa mafunzo ya biashara na mafunzo ya HR, yani ya biashara kwa muda mrefu tu nchini na Afrika Mashariki.
Mafunzo, kutoa mafunzo, sio? Ndio. Ndio. Biashara, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Ila mwaka wa 2011 12 nikapata fursa ya kufundishwa na kuweza kuwa mtaalamu kwenye hii eneo la franchising.
Na naelewa ile ilikuwa ni mradi wa Benki ya Maendeleo ya Africa au ndio?
Ndio hiyo hiyo kwamba Benki ya Maendeleo ya Africa ilitoa mafunzo nchi 13 za Africa kwa sababu waliona kuna umuhimu wa kuendesha sera ya franchising ambapo kabla ya hapo ilikuwa sana sana iko South Africa peke yake.
Ndio, ndio. Ndio. Aha, ndio.
Kwa hivyo mimi nilipata fursa hiyo, tukapewa mafunzo, tulikuwa wengi tu hapa Dar es Salaam Serena, na baadaye tukaanzisha Franchise Association of Tanzania inaitwa FATA.
Ndio. Iko kwenye vitabu tu rafiki.
Ile iko kwenye vitabu na umeipata kweli kweli, kwa sababu yaliyofuata baada ya kuianzisha ni kwamba hatuna biashara za kiasili za Kitanzania ambazo
Ndio. Sasa kwa kweli hapa tunaanza kuingia undani. La kwanza labda unajua ili kidogo ni tabu franchising.
sawa.
Mtu hii dhana ya franchising itakuwa ni ngumu. Zamani hizo kuna nasema kuna njia mbalimbali za kufikia soko. Unaweza ukauza, ukakaa hapa, ukauza Kenya, ukauza Uganda, South Sudan na kadhalika, lakini unaweza kufanya tunaita at arm's length, ukazipeleka kwa kupitia dhana kama hizi franchising. Kwa hiyo mtu atauliza hii franchising ni mdudu gani huyo?
Asante sana kwa swali nzuri. Franchising kwa kifupi unaweza kuiangalia kwa njia mbili, kama njia moja ya kukuza biashara au pili kama njia ya kusambaza bidhaa zako, bidhaa na huduma zako.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia kama njia ya kukuza biashara, tunasema kwamba franchising ni mfumo wa biashara ambapo upo kwenye biashara yako lakini sio peke yako.
Ndio.
Ukifikiria hayo maneno niliyozungumza hapo, biashara ni ya kwako, ni kusema wewe ni entity tofauti kabisa na mtu mwingine, ila unasaidiwa na entity nyingine ambaye ndiye yule mwenye
Ndio. Na nyingine, unasaidiwa kama na kampuni nyingine. Kwa hapa kwetu tungesema kusudi labda kiasi fulani watu waweze kuelewa elewa. Sina hakika kama McDonald iko hapa, lakini kuna watu kama KFC, kuna watu wanakula KFC pale, kuna vitu kama hawa kina Nike, yeah, vitu kama vile ambapo yeah, Mr.
Subway, yeah, Mr. Price
Price hiyo kama unavyosema makampuni hizi tunasema ni brand actually, ni utambulisho huu wa makampuni ambapo kimsingi linaweza liko kwa kweli liko duniani kote. Ungezungumza McDonald, KFC, ukizungumza kama unavyosema hao wengine wako kila mahali. Mr. Price utakuta hapa, utakuta Afrika Kusini, utaona Zambia, utakuta Malawi, lakini dhana ni hiyo franchising.
ndio yenyewe.
Yeah, na ndio.
Hiyo mifano ni mizuri na ni mifano halisi ya franchising. Biashara iliyostawi na ambayo ipo na record ya mafanikio ya muda inaiwezesha biashara nyingine ambayo haina uzoefu hata kidogo kwenye ile aina ya biashara kuendesha biashara kutumia brand ile iliyo succeed, jina la biashara ile, sawa kabisa, kupitia mifumo kabisa ya ile biashara ya kwanza kwa muda waliokubaliana, ila lazima masharti fulani yafuatwe na hii biashara ya pili.
Ndio. Ndio. Yeah. Kama vile kutumia ile jina la biashara, nembo zile za biashara na kadhalika. Ndio. Sawa kabisa.
Hiyo ndio inayoitwa franchising.
Ndio. Na masharti bila shaka ni kwa mfano masuala ya kukidhi ubora, kwamba kwa kweli kama ninakula, bahati mbaya tunatumia hizi brandi za nje, sijaona nyingi za ndani, labda baadaye utatuambia. Kama ni kila kwenye kefu ya KFC, ni kila ikiwa Nairobi, ikiwa ni Mombasa, ikiwa ni Dar es Salaam, ingekuwa Mbinga, Mbozi, Marali, ingekuwa ni Kibosho, kimsingi kama ni ladha, kama ni ubora, ukubwa, udogo, packaging, ile packaging tunavyofunga funga kila kitu ni hiyo hiyo. Mimi wanafunzi wangu wanawaambia kimsingi kwa mfano Coca-Cola, ukinywa Coca-Cola popote, Coca-Cola ni Coca-Cola tu, kimsingi kabisa.
Asante sana.
Aha.
Franchising, misingi hasa ya franchising ni hayo mambo uliyoyasema, kwamba standard lazima iwe ile ile, uwe Mumbai, uwe Marekani, uwe Arusha, uwe West Africa, standard ni ile ile.
Ndio. Ile ile. Ni ile ile.
Na kwa hivyo ili standard ikae hivyo, kuna yule mwenye ile nembo, ile mwenye ile brand ile, ndio hayo mambo anayoyaweka kwenye ule mkataba wanaoingia na huyu bwana au hii kampuni ambayo wanaofanya sasa huku nyumbani huku, kwamba ili ladha iwe hivyo uliotumia ladha, lazima kwa mfano viazi
Ndio. Mkataba ule. Ndio. Ndio. Ehe, ladha. Ehe,
vipandwe kwa udogo aina hii.
Aha, hivi kuanzia pale mimi nilifikiri tu tunaenda kununua tu.
Zinaanzia hapo? Hapana, kuanzia kupanda, lazima unapovuna vivunwe kupitia njia fulani.
Aha. Ndio.
Ukiingia KFC kwa mfano, size ya ile kile kiasi unachokula ni ile ile, kimeandikwa kabisa kwenye vitabu vyao kwamba mvirigo uwe hivi na ikikatwa hiyo milimita fulani urefu na upana milimita fulani, hizo zipo na hiyo standard ipo dunia nzima.
Kiasi ni ile ile. Mviringo uwe milimita fulani na kadhalika. Ndio. Ndio.
Kama ni kuku walishwe hivi, walishwe chakula hiki, wawe size hii wanapokuwa tayari wakula,
Ndio.
wasafirishwe hivi, wahifadhiwe hivi. Hiyo standard ndivyo inavyoweza ikatoka.
Kwa hiyo sio swala tu la kwenda kushika makuku na kwa nia nzuri nasema hii, nimeenda zangu Singida nikapakia makuku nikasema nije niwauzie KFC waje watengeneze baga.
Kwanza hawawezi kukubali.
Ndio.
Kwa taarifa zako, hizi brands unazoziona kubwa hizi wana kile kitu tunachokiita centralized supply chain ambapo
Mfumo wao uko sehemu moja.
exact wa manunuzi, ili kuwezesha kwamba ile standard tunayoizungumzia hapa iko vile vile.
Manunuzi yale. Ndio.
Kwa hivyo kwa mfano hadi labda miaka 2 iliyopita kuku wote waliokuwa nakula KFC either Kenya, Uganda au hapa walikuwa wanatoka Egypt,
Ndio. Ha, kutoka Misri.
kutoka Misri, viazi hivyo hivyo.
Sasa
Ila kwa sasa hivi,
niliwahi kuambiwa kwa kweli hata vitunguu vilikuwa vinatoka nje.
there you go. Ila kwa sasa hivi
Sasa rafiki, biashara zetu za hapa ndani zitakuwa okay, tutakuja huko.
ndio hapo sasa. Ila kwa sasa hivi wanatoa, kuna kampuni Kenya pale inaitwa Kenchic ambao walikuwa ni sister company ya Interchick hapa Tanzania.
Ndio.
Wale ndio wanao supply kuku sasa hivi.
Aha. Ndio. Lakini kwa kupitia vigezo hivyo hivyo.
Kabisa kabisa, ndio
Ukimla huyo kuku sehemu moja, basi ndio huyo huyo utakayempata sehemu zingine.
sawa kabisa.
Sawa, kiasi fulani naamini tumeanza kuelewa dhana ilivyo, lakini hasa hasa inavyofanya kazi. Mimi nataka labda niingie franchise na kitu fulani na kampuni fulani, inafanyaje? Naamka tu na tuma maombi, naanza kutengeneza tu na kuweka lebo zangu za kama zingekuwa ni Ben 10, kama ingekuwa sijui ni nini nini nini. Unafanyaje?
Hapana, lazima kwanza ile kampuni unayotaka labda wewe iwe tayari yenyewe kuingia sokoni, kwa sababu kabla hajaingia sokoni kuna masuala ya msingi sana yatakiwa awe ameyafanya.
Aha. Ndio. Aha. Sawa.
Kwanza ameboresha mifumo yake ya biashara, ameshafanya research hapa nchini kuona kwamba soko likoje, kunaweza kupatikana hela kiasi gani.
Ndio.
Awe tayari anajua upatikanaji wa inputs zinazohitajika pale, kwamba zipo malighafi zile, kama tumesema, badala ya kuleta kutoka Egypt kwa mfano, hapa nchini hazipo.
Zile malighafi zile. Ndio.
Ulisema sana wafanyabiashara hapa hawapo kweli.
Hazipo. Kwa sababu unaona mimi ni fursa iliyopotea. Kama franchising hizi zitakuja bado zianze kutaka kitunguu, mboga mboga, nyama, mkate, sijui ngano itoke inakotoka.
Yeah.
Na mimi ninaelewa kutoka business point of view ninaelewa, lakini kutokana na fursa zinazopotea kwa jasiriamali wa ndani, roho inaniuma.
Itauma kweli, kwa sababu kwa bahati mbaya Wafanyabiashara wa ndani hatufuatilii sana zile standards zinazohitajika.
Ya, ni kweli viwango, ubora, ndio.
Hawa viwango vipo juu sana vya hawa franchisor wa nje.
Ndio.
Kwa hivyo tukitaka hizo
Na vizuri, samahani, umetaja franchisor mtu kwa sababu kuna franchisor na franchisee.
sawa, tutawaelezea hawa, lakini tumalize ile swala la viwango.
Franchise, yeah. Sawa. Ndio.
Huyu mwenye au mmiliki wa hii brand au hii nembo ndiye tunayemwita franchisor, anayewezeshwa ndio franchisee.
Ndio. Ndio franchisee. Sawa.
Viwango vinawekwa na franchisor bila shaka, maana yeye ndiye aliyefanya utafiti mwanzoni akajua ndio
Sawa, bila shaka. Yeye ndiye mwenye cha kupoteza kama nembo yake ikiharibika, ubora wake ukiharibika, jina lake la biashara likichafuka.
linaharibika likichafuka, ni kweli. Ila sasa wafanyabiashara wa ndani kwa kawaida huwa tunaegemea sana mambo ya price, yani bei.
Ndio.
Kwa hivyo unakuta standard haipo sana.
Ndio.
Viwango kwa kawaida, kama kiwango ni cha juu na bei nayo inaweza itazidi kidogo, lazima itazidi.
Ya, itazidi, itapaswa kuzidi, ndio.
Kwa hivyo ukifuatilia sana swala la bei utapoteza viwango, na viwango hasa vinahitajika kwenye mfumo wa franchising, kwa sababu bila viwango hautaweza kusema uko na mfumo wa franchising hata kidogo.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo kimsingi mtu mwingine anasema sasa, kwa nini nihangaike hivyo? Nina faida gani mimi napata? Kwa nini mimi nisiendelee kuuza tu bila faida? Kwa sababu wewe kati ya ujuzi wako na vitu unavyofanya ni kujaribu kushawishi, kushauri katika Afrika Mashariki. Umefanya kwa kutoa KEPSA, umefanya pengine na East African Business Council, labda na TPSF sasa hivi unashawishi katika Afrika Mashariki hii dhana ifuatwe. Mtu aje, what's the problem? Shida iko wapi? Mimi nikiendelea kuuza navyouza vitunguu vyangu, nyanya zangu bila kuwa na franchising, shida iko wapi bana?
Kimsingi wafanyabiashara wa Afrika kwa jumla na hata ulimwenguni, unakuta kwamba tumezoea kufanya biashara kimazoea.
Ndio, sawa.
Kwa sababu nimefaulu kupitia kile tunachoita brick and mortar model, kwamba nifungue outlet zangu mwenyewe, sina haja hata kujaribu
Ndio. Kitu kipya.
mfumo tofauti, kitu kipya. Ila sasa ukumbuke kwamba huu mfumo wa kufungua branches zako mwenyewe, matawi yako mwenyewe, una mapungufu makubwa kweli, kwa sababu kufungua kule unahitaji hela, we mwenyewe uwekeze hela.
Ndio. Ndio.
Ila ukiingia kwenye mfumo wa franchising, huyu franchisee tuliyemuita franchisee ndiye anayewekeza hela kufungua ile branch. Wewe unampa tu standard zako na nebo yako.
Ndio.
Hiyo kwanza.
Ya, sawa. Na hapa kwa kweli kuna naelewa, na kuna baadhi ya vijana nimefanya pia nao vipindi hapa. Ninaelewa kwa mfano kadhaa wako kwenye hili soko la juice kwa hapa, lakini kusema kweli sijaona akijifranchise. Yaani yeye ndiye anahangaika kwenda kufungua yeye mwenyewe. Kuna vijana wa, sio vibaya kuwataja. Kuna Juice King, kuna vijana anaitwa Mac Juice, lakini kuna dada mmoja tumewahi kufanya naye kipindi hapa, Sophie, anaitwa Sophie. Anatengeneza Sophie Juice. Lakini kama unavyosema kwa kweli ni bado ni kwa mtazamo wangu ni wadogo sana pengine.
Utaalamu wa kufranchise nao ni mgumu kidogo na haupo kwa kikaribu karibu sana, kwa sababu ukiangalia kwa mfano Afrika nje ya South Africa na Egypt, labda mimi na watu wawili watatu tu Afrika nzima ndio tunao uwezo huu wa kushauri biashara kuwezesha wafanye wapitie mfumo wa franchising, kwa sababu inachukua muda sana kutrain haya mambo, lakini pia pamoja na ukosefu wa wataalamu, kuna ishu kubwa sana ya kuelewa kabisa huu mfumo unaendaje.
Ndio. Sawa. Ndio. I see. Ndio. Katika Afrika nzima, ndio. Ndio. Ni kweli. Ndio.
Lakini pia kama nirudi pale nilivyosema kwanza, mazoea. Kwa nini nijaribu kitu kipya na huku hela zinakuja vizuri tu, mambo yanakwenda tu.
Watu mambo yanakwenda.
Unaona, hicho kitu ndicho kinachoharibu biashara nyingi zaidi.
Tunasema tunafikia kitu tunaita comfort zone. Yaani mimi nimeshatulia, kwa nini unataka tena kuanza kunisumbua sumbua nikajaribu vitu vipya huko?
Ehe, correct. Sawa kabisa, sawa kabisa. Kwa hiyo kwa kifupi niseme kwamba biashara, wafanyabiashara wa Kiafrika hatuna budi kuanza kufikiria kutumia mfumo wa franchising kwa sababu umetumika sehemu zingine ulimwenguni, umeonekana unafaulu zaidi.
Aha.
Biashara iliyofanyiwa kupitia mfumo wa franchising ina uwezo zaidi wa kustahimili misukasuko zaidi ya biashara ya kawaida. Maana najua wewe ni mtaalamu wa kiuchumi na biashara, na unajua statistics zilizopo ni kwamba biashara ukianzisha leo, kati ya biashara 100 Biashara 80 zitakuwa zimefunga ndani ya miaka 3, haziishi kuona birthday yake ya tatu
Aha. Ndio. Ndio. Haziishi kuona birthday yake ya tatu. Mwalimu wako ambaye pia ni mentor wangu Dr. Ulomi atatuambia hilo vile vile.
kabisa. Nalielewa, ashatufundisha vizuri hivyo tu.
Ndio.
La pili pia, zile zinazobaki miaka 3 zile, asilimia nyingine 80 haioni mwaka wa 5.
Ndio.
Wakati ambapo ukigeuza sasa ukatumia mfumo wa franchising, research iliyofanyika inaonyesha kwamba asilimia 15 tu ya biashara ambazo zinaanzishwa kwenye mfumo wa franchising ndizo tu zinazoweza zikafa.
Ndio. Aha. Kwa hiyo 85 zinafanikiwa.
Kwa sababu zinafanikiwa. Kwa sababu gani?
Ndio.
Ukumbuke huyu tuliyemuita franchisor ashapitia hayo misukosuko yote, ashasafisha njia.
Yeah. Misukosuko yote. Huhitaji tunasema ku reinvent the wheel.
Correct.
Huhitaji tena kwenda kugundua tairi. Tairi ilishagunduliwa siku nyingi.
Kabisa. Lishagunduliwa, wewe unaingia tu una plug and play, unaendeleza kitu ambacho tayari kimeonyesha kufanya kazi.
Na nataka kuamini huyu anayekufranchise actually pia atakusupport, hatataka aone biashara ambayo ina jina lake kwa kutumia lugha hiyo inakufa.
Training gani zinafanyika ndani ya mfumo wa franchising na kwa nini zifanyike?
Ndio. Kwa maana ya mafunzo yale.
Mafunzo. Yale mafunzo ndio ile kama tuita damu kwenye mwili wako.
Aha.
Mafunzo ndio damu kwenye mfumo wa franchising.
Kwa hiyo sio swala la kusema mimi na mapesa yangu ni franchise, hapana.
Hapana.
Lazima ufuatilie mafunzo.
Lazima uweke mifumo ya mafunzo. Kwa sababu gani?
Aha.
Bila ya mafunzo utamkuta yule franchisee anaanza kufanya mambo yake yaliyo nje ya mkataba mlioingia naye.
Aha. Anaacha kukata kitunguu kwa milimita 1, anaanza kukata kwa mbili, asema si milimita 2 tu zimeongezeka.
Ehe, anasema si hata mbili ni sawa tu, hivyo hivyo. Kwa hivyo mafunzo ndio damu kabisa ya uendeshaji wa mfumo wa franchising.
Aha.
Na mafunzo yanakuwa mafunzo ya aina mbili.
Aha.
Mafunzo ya kwanza, unapoingia kwenye franchise model, lazima utafundishwa na yule franchisor akuonyeshe jinsi gani yeye amefaulu.
Ndio.
Halafu mafunzo endelevu, unapoendelea kufanya biashara yako, atakuwa pia anakuja kila mara kukufundisha. Na yule tunayemuita franchise field consultant, yule ni mtaalamu wake ambaye huwa anakuja kwako kila mara kwa mara, anaangalia jinsi unavyoendesha biashara yako.
Aha. Aha.
Kama kuna mapungufu, mnakubaliana naye, hapa bwana, inabidi tu naona hapa kuna mapungufu fulani, kuna tatizo gani? Labda kama ni mafunzo yanahitajika, hapo hapo mnakubaliana, mnaingizwa kwenye mafunzo ya kukuwezesha kuendesha vizuri.
Yeah, na kwa maana ya kuelewa vizuri zaidi, kwa mfano tunaona Dar es Salaam hapa, nitatumia tu mfano ndio unanijia kwa haraka kichwani, watu kama KFC kwa mfano, tunaona Mr Price na kadhalika. Watu vizuri waelewe, sio tu swala kuamka asubuhi na kwenda kuandika duka langu Mr Price, utafungwa jela, eh? Na pia sio tawi kusema kweli, si ndio? Tunaiona hapa Tanzania, huwezi kuita ni tawi ya Mr Price ya Afrika Kusini.
Hapana.
Sio tawi kwa maana ya tawi, lakini ni kitu kinajitegemea chenyewe, japokuwa kimeshikamana na ile kampuni mama tuseme.
Na ile tu nadhani ni muhimu hapo, hilo ni swali muhimu sana ulilouliza, kwa sababu unaposema franchising hauzungumzii kuhusu branch au matawi, unazungumzia kuhusu mfanyabiashara aliyejitegemea anaendesha biashara yake kupitia trademark au brand ya mfanyabiashara mwingine ambaye ana mafanikio tayari.
Ndio. Ndio. Brand, yeah. Aha.
Kwa hivyo ukiona Mr. Price hapa, kampuni ya Mr. Price inamilikiwa na wazawa hapa.
Ndio. Aha. Ndio.
Lakini ukienda pale BRELA ukatafuta nani anayemiliki Mr. Price, utakuta ni yule wa South Africa, maana kuna ile nembo ya Mr.
Ehe.
Price lazima hii isajiliwe kila nchi ambapo huyo South Africa anataka kufanya biashara yake.
Ndio. Amekwenda. Ndio.
Halafu sasa akija hapa nchini anatafuta Wambugu, anatafuta Prof hapa ambaye ana uwezo sasa wa kuendesha ile brand ili ikue pale Tanzania.
Kama rafiki yetu Mufuruki na Woolworth kwa mfano kwenye maduka ya nguo.
Ndio, ila sasa Woolworth alipoileta Bwana Mufuruki ilikuwa ni franchise, ila kwa sasa hivi sio franchise.
Aha. I see.
Lakini kwa kifupi, kwa mfano tuseme labda KFC.
Aha.
KFC ingawaje wamiliki wake wako Kenya, ni wazungu fulani wanaitwa Kuku Foods. Sawa, wamechukua franchise za Afrika Mashariki nzima. Lakini pia Mr. Price, kama ninakumbuka vizuri, wamiliki wake ndio wenye wanaomiliki hoteli ya Colosseum. Sawa? Kwa hivyo ni wazawa, ni watu wa hapa, ila wanaendesha ile brand ya Kiafrika Mashariki.
Okay. Aha. Kumbusha tena watazamaji wetu kimsingi, tuko kwenye tunajadili dhana Ya franchising katika uchumi na biashara, ambapo tunasema mtaalamu wetu anavyotuelezea hapa, kimsingi ni dhana ambayo kwa hapa nataka kuelewa tuseme kwa Afrika Mashariki hasa Tanzania labda haijaingia sana.
Ndio.
Najua Misri katika Afrika na Afrika Kusini pengine ndio wako mbele zaidi. Kwa hapa tuseme Afrika Mashariki au pengine hata Tanzania tungesema hali ikoje? Mimi naona kama tunaona kwa sababu bado tunaona brandi za nje zaidi, yani tunaona bado biashara za nje, tunaona hawa kina Shoprite, KFC na kadhalika na kadhalika. Brandi za ndani hapa sizioni kama zimechangamka sana.
Naomba nikupe picha halisi ya Afrika kabla sijaja hapa Tanzania na Afrika Mashariki.
Ndio.
Ndani ya Afrika, Afrika ya Kusini ndio nchi yenye uchumi mkubwa wa franchising.
Bila shaka ndio.
Pale kuna brands 865.
I see. Na zile ni brandi za ndani au za kimataifa ambayo?
Za pale zimechanganyika, za ndani 90%, za nje 10%.
Ndio. 10. Aha. Ndio.
Misri wana brand karibia 500. Tukirudi Afrika Kusini, franchising inachangia 15.7% kwa GDP ya Afrika,
Kwa pato ghafi la taifa.
ya pato ghafi la taifa.
Aha.
15.7% inatokana na mfumo wa na biashara ziendeshwa kwa mfumo wa franchising.
Okay.
Na tunazungumzia mzunguko wa dola bilioni 48.8.
I see. Ni hela nyingi.
Hela nyingi.
Ndio.
Tukija Afrika, nje ya Afrika Kusini na Misri, mfumo wa franchising haujatumika hata kidogo.
Afrika Kusini. I see.
Tunaweza kusema hata ni sufuri nukta sufuri ya kitu kidogo sana.
Ndio. 001.
Na kwa sababu nimekuja na huu mradi tunaoita Africa Franchising Accelerator, ambao ni mradi unaoendesha kupitia taasisi za kibinafsi kama za sekta binafsi nchi za Kiafrika, kina KEPSA Kenya hapa, TPSF hapa, PSFU Uganda na nchi zingine za Afrika ambapo nitafika, ni kuweza kusukuma biashara za ndani ziweze kuanza kutumia mfumo wa franchising.
Ndio. Za sekta binafsi hizi. Kina KEPSA ya Kenya, TPSF ya Tanzania. Okay. Ndio. Kwa sababu kama unaniambia ndani ya Afrika Kusini tunazungumzia brand 865, tunazungumzia dola bilioni 48.8, inaonyesha kwa kweli kuna kitu pale. Kwa hiyo kwa maana kwamba hizi nchi zingine tukikumbatia huo mfumo tuna cha kufaidi pale.
Kikubwa tu, kitu kizuri tu, kwa mambo manne muhimu sana tutakayofaidi kama nchi ni kwamba kuna issue ya ajira.
Ndio. Ajira. Aha.
Kwa mfano hizo brand 865 zina outlets au sehemu za mauzo
Tano. Sehemu za mauzo ndio.
45,011.
Okay. Okay.
Kila moja ndani ya zile ina support ajira moja kwa moja 18 average.
Mm. I see.
Ukipiga hesabu haraka haraka hapa kuna kama kazi 368,000 zaidi ya hapo ambazo zinasapotiwa na mfumo wa franchisee.
Ah, Eh, ndio. Na mfumo huu hapa yeah.
Sasa Tanzania tukaweza tu hata tukapata brand 400. Mimi project yangu tunanuia angalau brand 350 hadi 400 ndani ya miaka 5 ijayo.
Mm. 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 Ndio. Eh.
Na kusema ukweli, unapotoa ajira moja ndani ya mfumo wa franchising, unatoa ajira moja na nusu nyingine nje, ile indirect, kama ile indirect employment.
Mm. Mm. Nje tunasema indirect employment ndio.
Kwa hivyo unakuta kwamba social impact ya franchising ni kubwa kweli.
Mm. Mm. Ile athari chanya katika jamii, faida katika jamii ndio.
Correct. Faida katika jamii.
Na bila shaka kwa hapo tutaingia mpaka kwenye mapato ya nchi, kwa sababu watu wanalipwa, wakilipwa tunapata kodi.
Yeah. Ndio hapo sasa nitaka nizungumzie nini ya pili. Uchangiaji wa pili kwa mfumo wa franchising ni kipato cha nchi. Kama ulivyoona hapa Afrika Kusini, franchising inachangia uchumi wa nchi kiasi cha 15.7.
Ndio. Mm. Yeah. Na ule ni uchumi mkubwa sana, kumbuka, kwa asilimia 15 ya uchumi wa pato ghafi la Afrika Kusini ni dude kubwa.
Kwa hiyo ni mkubwa. Wacha na hata South Africa, tuzungumzie Marekani. Najua unajua GDP ya Marekani ilivyo trilioni sikumbuki ngapi.
Yeah. Trilioni, yeah.
Trilioni, kwenye hizo trilioni 2.5 inatokana na franchising.
Eh. Okay.
Kwa hivyo ukiangalia hiyo nayo ni sekta moja kubwa sana Marekani.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo franchising inaweza kusupport sana hilo issue. La tatu ni uharaka wa kupokezana teknolojia na mafunzo,
Technology transfer tunasema.
tunaita technology transfer. Kwa sababu gani? Kwenye franchising tunasema biashara yako kama haiwezi kufundishika kwa mtu haraka, usijaribu kufranchise.
Okay, yeah.
Ukikumbuka nilivyosema mwanzoni, biashara hapa imestawi vizuri, huku hana habari hata kidogo jinsi ya kuendesha biashara yako.
Imestawi. Ndio.
Kwa hivyo inabidi wewe umfundishe jinsi gani afanyaje. Kwa hivyo lazima uwe na uwezo wa kuhamisha ule ujuzi wako kwake kwa haraka haraka.
Ehe. Ndio.
Kwa hivyo technology transfer inakuja haraka sana.
Tuliwahi kufanya tafiti moja kuhusu technology transfer, tukaangalia katika kilimo na viwanda. Conclusion yetu katika Tanzania ilikuwa, yani tuliangalia makampuni ya nje yenye mifumo mizuri na wamewekeza katika viwanda na kilimo na ya ndani. Conclusion yetu nitasema kwa Kiingereza ikawa these were distant neighbors. Walikuwa ni majirani, lakini majirani walio mbali sana.
Yeah. Wa mbali amejifunga mwenyewe na mambo yake, hataki.
Kila mtu anaishi kwenye dunia yake. Hajamhamishia huyu chochote.
Yeah. Benefit ya nne ya franchising kwa nchi ni ile kitu tunachoita diplomasia ya kiuchumi au commercial economic diplomacy.
Aha. Ndio.
Unakuta kwamba ukiingia kwenye mfumo wa franchising, wewe ukiwa mfanyabiashara wa Tanzania hautakuwa na haja kuumiza kichwa kwamba Kenya utafanya biashara vipi, Uganda utafanya biashara vipi, au Rwanda au West Africa kule utafanya biashara vipi.
Aha. Ndio.
Kwa sababu gani? Nature ya franchising inakuhitaji wewe utafute mzawa wa ile nchi aendeshe hiyo biashara yako kwa niaba yako.
Aha, ndio. Na uzuri wa mzawa anaelewa, tunasema local context.
Tumetoa, yeah. Hapo hapo sasa,
Anaelewa yale yanayosomeka katikati ya mistari, reading between the lines.
sawa kabisa, na ana heshima pale ndani ya nchi zaidi yako wewe ukijaribu kuingia.
Ndio. Ni kweli.
Tunajua madhara ya wewe kujaribu kuingia nchi za watu na kuigiza uasili wa nchi yako pale, hauwezi kukubalika kiharaka haraka vile.
Ndio. Pale. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo yule mzawa ana uwezo wa kuendesha biashara yako kwa uharaka zaidi.
Ndio.
Kwa hivyo ukiangalia kwa mfano hii sera ya integration ya Afrika Mashariki, utangamanishaji wa Afrika Mashariki, hata Afrika nzima, franchising ni njia moja ya haraka sana ya kufanya hivyo, kwa sababu wafanyabiashara hapa wanatafuta wenzao wa Kenya, wenzao wa Uganda, wenzao wa Rwanda, Warundi, wa Kongo, wa wapi, wanafanya zile biashara kwa pamoja.
Ndio, Afrika Mashariki. Ndio. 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 Ndio.
Unachompa tu wewe ni ule ujuzi, ni ile trademark yako, na depending na biashara unayofanya unaweza pia ukamlimit ukamwambia kwamba bidhaa zako zote unazouza nitakusupply wewe. Kwa mfano bidhaa za mafuta, unaona kampuni kama za Total hivi, Puma, wale waendeshaji wa zile stesheni zile ni wazawa na ni watu tofauti kabisa.
Aha. Ndio.
Total ni ya Kifrench, ni franchisee.
Ni franchises fulani, si ndio?
Total ni French, ni ya Kifaransa.
Wafaransa.
Wamekuja wame set up na wana supply yale mafuta yote yanayouzwa pale, wana supply wao, ndio.
Aha, kwa wao ndio. Aha.
Kwa hivyo hayo ndio mafanikio yanayotokana na franchising, ndio.
Aha. Sawa. Yaani kinachofanya sasa tusione kinachotokea Afrika Kusini na Misri, mahali kama Afrika Mashariki, mahali kama Tanzania ni nini? Ni mafunzo, hatujaelewa idhana. Ukakasi uko wapi yani?
Kuna hiyo issue ya mafunzo idhana, pia tumeona kampuni mbili tatu hapa zimefanikiwa za Kiafrika Mashariki, zingine zimefeli.
Ndio.
Kwa hivyo nadhani kwanza tuzungumze zilizofanikiwa ni gani.
Ndio.
Kwa bahati mbaya hapa Tanzania sijakutana na moja inayofanya franchising halisi.
Nice. Ndio.
Lakini Kenya kuna kampuni kama mbili tatu hizi ambazo zimefanikiwa.
Ndio.
Kuna kampuni moja inaitwa Bata, Bata Shoes Company, inafahamika tu kwa muda mrefu, ina kiwanda pale Limuru, Nairobi.
Ndio.
Kwa muda mrefu sana wamefanya biashara kupitia mfumo wa franchising.
Ndio.
Walifanikiwa.
Ndio.
Ila baadaye baadaye walipoanza kuingia Tanzania miaka kama 2008, 2009, mazingira yakawa magumu sana.
Ndio.
Kwa hivyo hakuweza kuendesha franchising. Uganda hivyo hivyo. Lakini Kenya waliendesha sana hadi nadhani mwaka uliopita ndio sasa wameamua kuendesha kwa kutumia ule mfumo wa brick and mortar. Kwa hivyo walifanikiwa kwa muda mrefu. Nyingine imefanikiwa ni kampuni moja inaitwa Honeycare Africa.
Ndio.
Honeycare wanashughulika na mambo ya asali.
Asali, ndio.
Ni kampuni kubwa tu Kenya, na wana franchise kuanzia mizinga, ukuzaji wa nyuki hadi ukusanyaji, processing, Na mauzo.
Oh, ndio. Kwa maana ya kwamba mfugaji tuseme kwamba ana pia mizinga yenye specification fulani, hiyo aina fulani.
Yes, correct. Na brand kabisa ya Honeycare Africa.
Ndio. Bila shaka na uvunaji, sio tena kwenda kuanza kuchoma kwa moto moto kule.
Halafu na sisi tulizungumzia mambo ya standard bwana, ndio hapo sasa unavunaje ule asali, unautoaje pale, una process vipi?
Ndio. Ndio.
Ukisha process packaging ile ufunganishaji ule, alafu mauzo, wana sehemu zao maalum za mauzo.
Ndio.
Imefanikiwa sana.
Okay.
Kampuni ya tatu imefanikiwa sana, iko masuala ya afya.
Aha.
Ina Kenya kule katikati ya Kenya na magharibi, utakutana na kliniki ziitwazo CFW clinics, CFW Child Health, CFW, Child Family Clinic, Welfare Clinics, CFW clinics.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wale ni shirika moja la Kimarekani zisipokuwa la kiserikali, wanaendesha kwa mfumo wa franchising kabisa, lakini pia wanatafuta hela nje, wanaleta, wana subsidize.
Ndio. La kiserikali. Ndio.
Kwa hivyo inafanikiwa vizuri.
Okay, inakwenda.
Kampuni zilizojaribu na kufeli inaitwa Kenchic. Unakumbuka nilizungumzia Kenchic na KFC.
Hawa na KFC na ndio.
Sasa Kenchic ili waingie mkataba na KFC iliwabidi wafunge outlet zao za kuuza kuku.
I see. Ndio.
Na kwa sababu gani? Walikuwa washapoteza control ya zile outlets. Ungeweza ukafuga kuku zako wako Singida kama ulivyosema, ukawaleta ukauza. Kwa hivyo walishindwa kabisa.
I see.
Kampuni ya pili AAR Healthcare, umeshawaona na wako hapa kabisa.
Ya health, ya afya ile ndio.
Miaka ya nyuma AAR wamefranchise sana, walikuza mtandao wao mrefu kweli, wakawa na clinics zaidi ya 50.
I see. Ndio.
Wakawa wanafanya kile tunachoita conversion franchising, ambapo wewe ni daktari, una clinic inaendelea vizuri, wanakuja wanaondoa jina lao lako, wanaigiza la kwao, wanakupa mifumo yao, lakini ile ilifeli big time kabisa.
Unaweka la kwao. Ndio.
So kwa nini wanafeli?
Yeah.
Namba moja, kutojua jinsi ya kuendesha hii. Pili, kuignore ile tunaita kupuuza utaalamu. Tatu, ukianza kupolice au kusimamia kama polisi wale wa franchisee wako wana akili zao wenyewe, kwa hivyo pia haifanyi kazi.
It doesn't work. Yeah. Haifanyi kazi.
Kwa hivyo nashukuru sana kwa maswali yako.
Yeah. Sawa, nashukuru sana sana Bwana Wambungu, imekuwa faraja, tumekuwa tukisomana kwenye magazeti, kwenye mtandao, mjadala mwingi. Sasa leo tumeweza kufanya hata kipindi, naamini siku nyingine tutaweza kufanya kipindi kingine tena.
Ndio.
Yeah, nashukuru.
Lakini pia kwa kumalizia kabisa, naomba wasikilizaji na watazamaji wetu watege muda tarehe 21 Februari.
Watazamaji. Aha.
Tarehe 21 Februari tutakuwa na mafunzo ya franchising pale kwenye ofisi za TPSF.
Aha.
Nashukuru.
Nashukuru sana.
Sawa kabisa.
Ndugu watazamaji, kama vile mmeona kipindi cha leo tumekuwa murwa kabisa tukizungumza masuala ya franchising kutoka kwa mtaalamu wetu Bwana Wambungu, kati ya wataalamu wachache sana wa hii kitu katika Afrika. Ukiondoa Afrika Kusini na Misri, mpo wawili watatu tu pengine. Kwa hiyo ni nadra sana kupata watu kama hawa. Kama kawaida, kipindi cha leo kimeletwa nami Prosper Ngowi, profesa uchumi, mtafiti na mshauri elekezi katika uchumi na biashara, Chuo Kikuu Mzumbe. Karibuni tena kwa vipindi vingine murwa kama hivi.
Asante sana.
Karibu sana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Asante. Thank you.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz. Kipindi hiki kinapatikana kwenye tovuti ya www.itvpopote.com.